Mdogo sana kule kijijini ninakoishi, mtu wa Mungu. Bibi yangu alinituma sehemu moja kwenda kuchukua zile wanaita ngozi za ng'ombe zile walizochuna. Kuna shangazi yangu moja niliendaga kule, alinituma nipeleke baada ya kuwazima, tulikuwa tunaanikia mahindi kipindi kile. Ndugu yangu unayenisikiliza, huenda ndugu yangu umepitia maisha kama niliyopitia mimi. Lakini kuna mti mmoja maeneo fulani nilikuta moto unawaka. Kipindi hicho ni mdogo nachunga ng'ombe, lakini uchungaji wangu wa ng'ombe nikasema ule mti mbona pale unawaka moto leo, ngoja nivunje mahindi. Nikajaribu ule moto niliokuwa nauona jana, kipindi hicho ilikuwa ni muda kama saa 1 jioni.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu mahali popote pale mnapotutazama. Leo tupo na mtumishi wa Mungu ambaye amefanya mambo ya ajabu. Tukasema hapana, kwa sababu chaneli yetu ni kufukua vitu ambavyo vimefichika, vitu ambavyo havijulikani, lakini sisi tunakuwa na uhakika ya kwamba tutavitafuta mpaka kujulikana kwa hivyo vitu. Leo tupo na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha yeye mwenyewe kwa majina na atatuambia safari hii ya utumishi wa maajabu ambao tumesikia watu wakisema kuhusu yeye imekuwaje, alianzaje mpaka amefikia katika utumishi huu. Mara nyingi tunajua kabisa kwamba vijana wengi wamekuwa wakipotea katika anasa, lakini mtumishi huyu amejikita. Kama unavyoona, tupo mazingira ya porini, mazingira tulivu, mazingira ya kituristi, mazingira ambayo hakuna mtu mwingine ambaye anaonekana isipokuwa tu yeye, na mara nyingi unamkuta mahali hapa akiwa anaomba. Sasa leo tukataka tujue historia ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana mtu wa Mungu.
Tumekuja tumesikia mambo makubwa ambayo umeyafanya. Mara ya kwanza, labda tuambie tu kwamba zile habari tunazozisikia huko watu wanasema kuhusu wewe, je, ni habari za kweli kuhusu masuala ya uponyaji?
Masuala ya uponyaji mnayoyasikia ni mambo ya kweli, maana Mungu wangu niliye naye mimi kanionyesha mahali hapa kuwa ni sehemu salama kwa ajili ya uponyaji kwa watu wale ambao wenye shida mbalimbali katika hii dunia. Maana kuna watu wanahitaji mambo mbalimbali ili waweze kusaidiwa na watumishi wa Mungu, lakini wapo watu wengi wanaokuja mahali hapa nilipo kwa ajili ya kuwasaidia.
Tunataka utuambie safari yako ya utumishi ilikuwaje? Ukiachana kwanza na masuala ya uponyaji, ni kwa nini uliamua kumtumikia Mungu?
Masuala ya kumtumikia Mungu ni wito ambao kila mtu ana kalama yake chini ya hii dunia. Ndugu zangu, maana kuna kalama mbalimbali alizogawa Mungu. Kuna walimu, kuna wachungaji na vipaji vingine ambavyo Mungu amevificha. Kuna wanasanaa wapo, lakini Mungu kanishusha mimi mtumishi wake kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali hapa duniani.
Mpaka sasa hivi umeshawaponya watu wangapi na wenye matatizo gani?
Kuna watu hapa chini ya jua wana shida mbalimbali ambao nimewasaidia. Wapo wengine wanaoumwa, wapo wengine wenye shida mbalimbali visukari, wapo wengine shida mbalimbali ambazo kila mmoja anakuja na shida yake, lakini nikimwombea anapata kupona.
Wanasema ya kwamba watu ya kwamba ukiitwa uende ukafanye huduma katika nyumba zao, wewe unawalazimisha waje hapa. Ni kwa nini hapa tu na sio sehemu nyingine?
Katika maisha yangu nimechagua mahali hapa, maana Yesu mwenyewe alivyokuwa anafanya miujiza yake alikuwa anaenda mlimani ambapo ni sehemu salama kwa ajili ya kumwomba Mungu wake. Ndio maana na mimi nimechagua mahali hapa kuwa ni sehemu salama ambayo naweza nikamsaidia mtu akaweza kupona kupitia hili neno la Mungu.
Nataka utuambie, watu wengi sana wanasema ya kwamba ni kwa nini chini ya huu mti mkubwa, labda pengine unatumia mizimu. Je, hilo limekaje kwa upande wako?
Mnaiona hili neno nililoshika? Hata Yesu alishinda majaribu kupitia neno lake. Ndio maana hata mimi sina kitu chochote ninachokitumia mahali hapa, ila ni neno la Mungu ndiyo ukombozi wa maisha yako. Ndugu yangu unayenisikiliza siku hii ya leo, Soma Biblia kwa sana, ushinde majaribu unayopitia ndani ya maisha yako.
Mm. Mm.
Sawa, mtumishi wa Mungu, yoyote anayenisikia, soma sana Biblia ili ushinde majaribu ya unayopitia, maana shetani ana vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Hata Yesu alijaribiwa na shetani akasema jirushe kama wewe ni mtu wa Mungu, lakini alishinda kupitia neno lake.
Mm. Mm.
Ndugu yangu,
Mwanafamilia unayeendelea kututazama na kutusikiliza, huyu ni mtumishi wa Mungu na bado hajatutajia jina lake, ndio kwanza kabisa tunaanza hapa, lakini tukumbuke kabisa kwamba kuna watu mbalimbali pia ambao amekuwa akiabudu nao mahali hapa licha ya kwamba hawaonekani. Je, na hawa sehemu nyingine ambapo tunaona wanaabudu mahali hapa, je, hawa ni watu ambao pia walivutwa na wito wako au ilikuwaje?
kutokana na ukuu wa Mungu niliyopewa mahali hapa, kuna watu wanakuja na shida zao na wasaidia, lakini wananishukuru kwa ajili ya Mungu wangu niliye naye, ndiyo ananipa ushindi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hawa watu leo wamepata kunitembelea mimi, waweze kuniuliza maswali mbalimbali, japo watu hawajawakuta, lakini kuna muda wanakuja na wasaidia, wanaenda majumbani kwao.
Mm. Mm. Kwa hiyo wewe ni muda gani ambao unaenda nyumbani sasa?
Kuna muda maalum, yaani hapa muda wangu wa maombi kuanzia saa 6, saa 6 mchana, saa 9 na saa 12 jioni.
Mm.
Masaa yangu mtu anakaa badala ya masaa hata matatu nyumbani, anarudi mahali hapa kwa ajili ya huduma yangu.
Mm. Okay. Ilikuwaje safari yako ya kufika utumishi? Ni kitu gani ambacho kilikukuta zaidi mpaka ukaamua sasa kuwa mtumishi wa Mungu?
Ndugu zangu, haya maisha tunayopitia, kuna shida mbalimbali ambazo tunapitia.
Mm. Mm.
Kwa kila mmoja mmoja hawezi jua, ila kutokana na mapito yangu mimi niliyopita, ndio maana Mungu alisema yanyosheni mapito yenu.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi nayanyosha mapito niliyopitia, ndio maana naamua kumtumikia yeye awe ukombozi wa maisha yangu.
Mm. Mm.
Ndugu yangu,
Ni kipi ambacho kilishawahi kukukuta mpaka ukasema sasa hapa inabidi niende kwa Mungu?
ndugu yangu, matatizo hapa duniani ni mengi sana.
Mm.
Zipo changamoto ambazo zinaamua tu umkimbilie Mungu, kwa sababu unakutana na majaribu mbalimbali sana.
Mm.
Ndugu yangu, nikupe ushuhuda mmoja.
Mm.
Wakati mdogo nauona moto mkubwa unawaka kabisa kama mtu amekoleza, hata kesho nitaukuta.
Eh. Mm.
Ndugu yangu, nikaenda mahali pale, nimechukua na mwindi wangu wa kuchoma na ng'ombe zile za bibi yangu, kwenda kuangalia ule moto ambao nilikuwa nauona jana saa 1 wakati napeleka zile ngozi za ng'ombe kwa shangazi yangu.
Mm. Mm.
Lakini ushuhuda wangu nikakuta pale hakuna hata majivu, hata kuni hazipo. Unajua, nilishangaa sana mtu wa Mungu.
Na uliuona moto kabisa unawaka huo mti.
Yaani unawaka kabisa chini, yaani ule moto uliokoleza ule wa kuni kabisa unawaka kwa nguvu kabisa. Nikasema leo ngoja nikachome mwindi wangu leo niliouvunja huu, nikachome pale pale niliokuta nilipokuwa nauona moto.
Mm.
Lakini ndugu yangu, hii dunia kweli ina changamoto.
Mm. Wewe unahisi ilikuwa ni masuala ya Mungu au masuala ya uchawi?
Ule ni yani mimi ninavyoamini ulikuwa ni uchawi. Hapa duniani wanasema hakuna uchawi, lakini uchawi upo ndugu zanguni.
Lakini tunaona kabisa kwamba maandiko yanasema Musa akatokewa na kijito, akaona kijito ambacho kinawaka moto. Sasa wewe huoni kama hiyo ilikuwa ni fursa ya wewe labda kuzungumza na Mungu mahali hapo?
Kwa kweli siwezi jua, kwa sababu mtu unajua ukizamilia kwenda kufanya kitu afu unakikuta hakipo, unaweza ukasema ni maajabu, lakini mi sijui.
Mm.
Wamesema duniani hapa kuna mazingaombo. Sasa mazingaombo yenyewe mtu anaweza kafanya ukayaona, lakini yale unayaona kwa macho kuwa moto pale unawaka, lakini unaenda kuangalia hakuna kitu chochote yani hata majivu hayapo.
Eh.
Kwa sababu hata Musa mwenyewe alipokuta bahari ya Shamu alikuwa na fimbo yake mkononi, lakini akachapa maji na watu wanaona, na maji yale kweli yakagawanyika.
Mm.
Mtu wa Mungu, watu wakaweza kupita mahali pale, wanashuhudia kabisa. Sasa wewe unashuhudia kitu alafu kile kitu ambacho umekishuhudia ukikuti, unaweza ukasema hayo ni maajabu kweli. Ndio maana ndugu zanguni hapa tuwe tunasali.
Mm.
Tushinde majaribu kupitia neno lake Mungu.
Amen. Sasa hivi kuna manabii wengi wa uongo wanatokea na watu wengi wamekuwa wanadanganyika sana na hao manabii, na watu wengi sana wamekuwa wakipata ishara na miujiza, lakini wakishafanyiwa ishara na miujiza wanaweza kuondoka au wanaweza kutoweka, yani hawapendi tena masuala ya ibada. Wewe unadhani chanzo cha tatizo cha manabii wa uongo kuwa wengi na watu kudanganywa, unadhani chanzo cha tatizo ni nini hasa?
Unajua ndugu zanguni, neno la Mungu lilisema kutakuwa na manabii wa uongo. Kwa hiyo hiyo Torati ilishaandikwa kupitia neno lake Mungu. Lakini hao manabii kuna watu wanaofanya kweli, wanawasaidia watu. Lakini wapo wengine wanaofanya mambo yao labda wamejikita kwenye mambo fulani ambayo Mungu mwenyewe hapendi. Lakini anyway, huwezi ukajua, kila nabii ana mambo yake mwenyewe anayojua. Labda ukimkuta mwingine anatumia neno, wengine wanatumia vitu mbalimbali, lakini Yesu alitumia neno kumshinda adui yoyote. Amena.
Amen. Sasa mtazamaji, nadhani utakuwa umepata kitu kimoja kizuri kabisa hapo kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Labda kwa majina wewe unatambulika kama mtumishi nani hapa? Maana tunajua kabisa kwamba kila mmoja anavuviwa jina la kitumishi. Labda pengine wewe Mungu ameshakuvuvia jina.
Kwa jina langu la utumishi naitwa mtumishi Yoshua. Mimi ni mtumishi Yoshua.
Kwa nini Yoshua?
Amen. Yoshua bwana alikutana na changamoto nyingi sana. Lakini mimi utumishi wangu nimeamua kujiita Yoshua, japo nina jina langu la serikali ambalo natambulika.
Lakini tunataka tujikite hapo hapo kwenye Yoshua. Kwa nini Yoshua?
Bwana Yoshua ni mtumishi wa Mungu aliyejulikana sana. Ndio maana na mimi nikaamua kujitaja hilo jina Yoshua ili utumishi wangu ukue zaidi kama alivyokuwa Yoshua. Amen.
Asante sana mwanafamilia wa chaneli yetu, nadhani utakuwa umejifunza kitu kikubwa na kitu kizuri kabisa. Kama unadhani huu ni mwisho, nataka tu nikwambie kwamba huu sio mwisho. Wao wanasema yekihana ngeke. Yaani nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba huu sio mwisho. Endelea kusubscribe chaneli yetu kwa mikasa mbalimbali ambayo itakuwa inatokea katika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Yoshua na alikuwa na mengi hayo ambayo tumezungumza, lakini muda wetu umetutupa mkono, la si hivyo tungeendelea kuchimbua zaidi na zaidi. Tukutane episode inayofuata, tutamuuliza mtumishi Yoshua ni changamoto gani ya uchawi ambayo alishawahi kuipitia mpaka akasema sasa kweli uchawi upo. Nataka tu nikwambie hara, uwe na wakati mwema. Oya mwanangu, hapa nadhani safi hapa. Sasa nataka nikawachukue na wale wanaoimba imba.
Umekata?
Huko utakata. Nataka nikawachukue na wale.